Mimi nataka kuongea hivi nikisema hivi. Imefika wakati, na hii ni onyo kwa vijana, ninaambia kila siku. Kama sana sana hao watu wanafuata ODM sana sana, ndio niko nao shida. Huwezi kunitajia kwamba ati vijana akipewa cheo ati wana misbehave. Na ilhali ODM hakuna kijana amechaguliwa, ni wazee wa miaka 70, 60 na 80s. Ni lazima vijana wapate haki yao ndani ya serikali na ndani ya upinzani. Na hii ni onyo kwa ODM, wakaa wakijua kama wanajali maslahi ya vijana. Nataka kuwapea example. Kuna mbunge mmoja ambaye ni majority whip National Assembly, ni kijana Silvan Osoro. Tuingie kwa UDA tusabu vijana hapa hapa Central, vijana tupu, tuende Rift Valley. Huwezi kuniambia region moja ambayo tunatoka wazee wanachaguliwa na hawana faida kwa chama. Ni vitu lazima tukataa ukatelism na hizi vitu ambao wanajaribu kutupanga, hatutakubali vitu kama hizo. Hayo nikiacha, ni time ya vijana, na hii ni wakati wenu. Mkingoja tena mwambie mfanye maandamano na ina faida, shauri yenu. Lazima uanze kuclaim share yako mapema. Imefika wakati wewe kama kijana umefanya kwa niaba ya mwingine, sasa huyu mwingine afanye kwa niaba yako. Umechemusa ngoma muda mrefu, wacha wewe pia ukuwe mpiga ngoma. Ya kwamba mahali imefika, hatutakaa kwa chini, tunaona viongozi ambao wale wazee zaidi ndio wanakula kwa serikali na wao ndio wanapewa ticket direct. Kama watapewa ticket direct, sisi tunakuja na chama yetu ambayo inaitwa The People Party, kutenda kesi baadaye. Hata kama kupigwa unapigwa, tunaenda kesi, tunaenda koti kama ushapigwa. Imefika wakati tuache na ujeuri mingi na tuache ungwana wingi. Hata tunaambiwa kwamba wewe kijana kesho ndio kutakuwa kiongozi. Kiongozi siku gani? Tukiangalia ile ujumbe ambayo tunaona hapa Kenya yetu, sisi vijana tuna ajira. Ikifika wakati wa hizi vyeo ya serikali hatupewi. Ikifika wakati hizi vyama hatupewi hizo vyeo katika hizo vyama. Lakini wakati wanataka virugu wanatutafuta. Mahali imefika, mumekula ya mwisho hii ya 2022. 2027 kila kijana atachukua share yake. Na kama mtatunyima tutawaibia kwa lazima. Nyinyi ndio mko na mali yetu. Mmetutengenezea pesa muda mrefu kwa jina yetu. Imefika kijana mwenzangu, ninakuambia kwamba mwanasiasa kusikudanganya kwamba uchukue mawe ama uchukue pango ukate mwenzako kwa sababu ya mirengo. Usidhubutu. Lazima uombe share yako. Share yako uko wapi kama kijana? Ni kwa nini wewe ikifika wakati wa chama ama wakati wa vyeo upewi? Lakini wakati wa virugu wanakutafuta, serikali inakutafuta, upinzani inakutafuta. Ninakuambia hivi kijana mwenzangu, wakati imefika, anza kutafuta share yako ndani ya serikali na nje ya serikali. Hapa ndio tuliambiwa na Rais William Ruto ya kwamba akichaguliwa baada ya siku 50 atatupea 50 billion. Tujaona William Ruto akirudi hapa Jacaranda. Hapa hapa tuliambiwa tutapewa 6,000, tujaona hiyo 6,000. Waliotuahidi wamesahau Jacaranda. Leo wanapita juu, hawajui Jacaranda iko. Lakini wakati ambao wanataji wako na maslahi yao binafsi, ndio wageni kivyao wanatutafuta. Wakati imefika sisi kama vijana tuchukue haki yetu. Ndipo ninasema mahali imefika, usingoje kupewa. Chukua kama kijana nafasi yako, uchukue share yako. Sisi ndio maskini na sisi ndio wengi. Hawa wenyewe ni wachache. Kama watatuajiri tutawaibia mali zao. Hapo ndio imefika. Kama watatuajiri tutawaibia mali zao. Lazima watuambie kwamba hizi pesa zetu ambao wanatuambia kila siku ndio sisi viongozi wa kesho, wanapeleka wapi? Hizo pesa wanapeleka wapi? County government tunayo, hawezi ajiri vijana. Share ya vijana anapeleka wapi kama governor? Governor anapeleka share ya vijana wapi? Masuala ya michezo pia pesa inawekwa. Inapelekwanga wapi katika hizi kaunti 47? Inapelekwanga wapi? Kwa tumbo ya ma governors. Saa ya kura vijana, saa ya virugo nitafutie vijana 1,000 moja, 1,000 moja waende kupea mama yao. Sio sisi. Tunataka ajira. Tunataka viwanda. Tunataka vitu zetu ya Kenya. Ya mwisho nataka kupongeza Bwana Ababu Namwamba. Na hapa ndio kuna opportunity kwa vijana. Unless ulirogwa, kwani nyinyi ni maskini na mtakufa maskini milele na milele. Ndio anze kupinga Ababu Namwamba. Angalia the first time tumekuwa na huyu waziri wa michezo.
Angalia vitu inaletwa hapa Kenya. Tulikuwa tunaona tu Morocco, Ghana, Guinea, Senegal, Algeria, Egypt, huko ndio ilikuwa naenda. Lakini imefika wakati inaletwa hapa Kenya yetu. 2024 CHAN inaletwa. 2027 tuko na CAF. My friend, mandugu zangu, marafiki zangu, aswa vijana, hawa viongozi wakubwa unaona wanadharau mchezo kwa sababu wanasema ni wale watu ambao hawajasoma. Kwa sababu hutapata mtoto ya mbunge anacheza football. Hautapata mtoto wa sijui ya governor anacheza football. Kwa sababu wanadharau hizo team, kwa sababu hizo pesa zote wanawekenga mchezo wanachukua wanakula. Wanasema hiyo ni watu ambao watu wajinga ambao kusoma. Tunakubali sisi watu wajinga, lakini tuna support Ababu Namwamba baba anajua ya kwamba mchezo ni inajiri watu. Enda Tanzania hapa jirani wetu. Upate Simba ikicheza na Yanga. Saa hii TV ambayo itakuwa inanyesa hizi mchezo yetu hapa Kenya ni TV ambayo inaitwa Azam. Kwani Kenya tuna ma TV? Ni wakumbafu, wanapenda ya vyao vyao wakuweka kwa tumbo zao. Kwani Tanzania itoke TV hata Azam itoke ikuja hapa Kenya? Ndiyo inaweza kuonyesha mambo ya mchezo. Kwani Kenya tulilaniwa? Ndipo nakwambia usitegemee hao viongozi. Lazima tukwamilia Ababu Namwamba kwa vyovyote. Kwa vyovyote. Hizi viwanja wanasemanga wanatengeneza ni pesa ndio wanachukua. Nyayo imefungwa hapa serikali ya bosi wangu Uhuru Kenyatta. Hakuna kitu imefanywa. CAF ilipokuja hapa Kenya kasema hiyo kiwanja ni duni. Kasarani the same wamefunga. CAF alipowasili hapa Kenya akasema ni duni. Kenya tuna kiwanja ambayo tunaweza chezea international game. Lakini kwa sasa hivi Ababu Namwamba amekuja na njia mwafaka. Njia gani? Tiba kamili. Ya kwamba mahali imefika tukubaliane na Ababu Namwamba ya kwamba anataka kutengeneza mahali inaitwa ajira. Ukienda hapa slums zote, hao wachezaji unaonanga wanatoka slums. Ndiposa nakwambia kama unaamini ya kwamba kuna talanta, shikilia serikali ya Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ndiye atatuokoa sisi kama wanageto. Ababu Namwamba ndiye atatuokoa sisi ambao tunatoka hapa kwa slums. Kwa sababu gani? Hao wachezaji ambao unaona kwa Gor Mahia, FC, Ulinzi na kadhalika, wote wanatoka slums. Ndiposa tunaunga Ababu Namwamba mkono ya kwamba akileta mambo ya talenta ela lazima tushikilie. Tembelea hizi kaunti zote, hatuna viwanja. Ni aibu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta hapa juzi hapa Kisumu, yaani kuchora kiwanja peke yake, kuchora kiwanja 10 million imekulwa na governor. Kuchora tu kiwanja 10 million imekulwa. Alafu wao ndio juzi Ababu Namwamba akisema kwamba 2027 tutaosa hapa AFCON, wanaanza kupanua mdomo yao, wanasema kwa nini mchezo imepelekwa Rift Valley na Nairobi? Atakuja kucheza kwa kitanda yako na pesa ulishakula ya kiwanja. Mwache kumbavu. Ukipewa pesa usipotumia vizuri, kaa kwa mama yenu. Tushikilie swali, perekea dada yako, sio kwangu ndugu yangu. Perekea dada yako. Ili korobodo kwako, ndio maana wewe unakaa vile unakaa hivyo. Nataka kusema hivi. Kuna ujinga ya kulu ulka kama hizi, swali ya ujinga kama hizi hatutaki kusikia. Wao ndio wanafuata wale watu wamekatalia vyeo. Hatuwezi kufuata watu ambao wamekatalia vyeo. Ababu Namwamba ameleta mwangaza kwa vijana, ameleta mwangaza kwa wanageto, ameleta mwangaza kwa wale maskini, ya kwamba akitengeneza viwanja hizi zote, talanta ambayo tuko nayo hapa kwa Soweto, sijui uende Korokocho, uende Mathare, uende Dandora, uende Mukuru Kayaba, zote zitaonekana. Kwa sababu gani? Viwanja zipo na FIFA itakuja hapa na CAF pia atatembelea Kenya. Hapo ndio tutapata ajira. Hapo ndio nasema ya kwamba vijana, mtu asiwadanganye ya kwamba mshutumu Ababu Namwamba. Pili, mtu asiwadanganye ya kwamba mtanitajie mtoto wa gavana ambaye anachezea Gor Mahia. Tatu, utanitajia mtoto wa senator ambaye anachezea leo FC Leopard. Nne, utanitajia mtoto wa mbunge ambaye anachezea Ulinzi. Hakuna, utapata. Ndiposa nakwambia hii kwa manufaa yetu, lazima tupongeze mahali ambayo serikali imefanya vizuri. Hiyo ndio docket moja ambayo naona inajali vijana. Lazima tu support kwa vyovyote, to defend Honorable Ababu Namwamba kwa njia yote, kwa sababu ni kijana mwenzetu. Nikimalizia mambo ya governor ya Kisumu imewaka moto, lakini the first time ninajua kwamba ilikuwa Kano, ikaenda Seme kwetu, ikarudi sasa Nyakach.
Ni lazima tupate kiongozi ambaye anastahili. Na number one kwa masharti wa magovernors, lazima atupee share zetu kama vijana. Lazima. Adumo Owuor, kama unataka governor wa Kisumu, lazima utuambie kwamba share ya vijana ni ngapi? Share ya vijana ni ngapi?
Amba janya kazi.
Tukitoka hapa Adumo Owuor, tunataka kujua share ya wamama ni ngapi ndani ya serikali yako. Ya tatu, share ya wanamichezo na ni ngapi, na utaweka hela ngapi katika serikali yako? Hapo ndio nataka kubagain. Imefika siasa ya kubagain, si siasa ya kelele na kurusha mawe na kupiga mtu kwa niaba ya mheshimiwa. Lazima tubagain hao waheshimiwa. Wametutumia muda mrefu, lakini sasa hivi ni bargaining. Tuko uko na ngapi? Tuko na ngapi? Lazima tubagain. So Mheshimiwa Adumo Owuor, lazima tuambie kwamba ndani ya hiyo serikali yako ukitengeneza 2027 majaliwa ya Mwenyezi Mungu, utatupea vijana share ngapi? Wamama share ngapi? Wana mchezo share ngapi? Tunataka kujua. Tunataka kujua ndugu yangu, kuna saa ambayo tuko serious. Tunataka kusema hivi. Ya mwisho, nataka kushukuru Ali Hassan Joho. Nataka kushukuru Ali Hassan Joho 001 kwa kitu moja. Joho amelea kijana ambaye anaenda kusimama senator 2027 Kisumu, ambaye anaitwa Sami Odoro Sami 001. Huyo ni mtoto wa Ali Hassan Joho, ni kijana mwenzetu. Kama sio Joho, huyo kijana angeonekana. Ndipo lazima tushukuru wale viongozi ambao wanafanya vizuri kwa niaba ya vijana. Ali Hassan Joho, tunakushukuru kwa sababu umeshikilia kijana. Kijana ametosha sahi kukuwa seneta wa Kisumu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu 2027, Sami Odoro 001 senator. Lazima tupongeze wale viongozi ambao wanajali maslahi yetu. Lazima tupongeze. Tupongeze yale viongozi ambao anatupongeza, ambao anatufanyia makuu. Ni lazima tujue ni nini tunataka. Kama sio Joho, huyu jamaa angeonekana. Kama sio Joho, Sami 001 Sami Odoro angeonekana. Ninakuambia Sami Odoro ya kwamba majaliwa Mwenyezi Mungu utakuwa seneta wa Kisumu County 2027. Majaliwa, ninakuambia kwa sababu wewe ni kijana mwenzetu na umepita kwa mkono wa Ali Hassan Joho. Joho, Mungu akubariki, akuzidi kwa kupea afya, uishi muda mrefu. Nikimalizia nataka kusema hivi. Chairman wa ODM Mombasa, Bwana Delta, ya kwamba bwana chairman, tumeona kazi ambayo umefanya ndani ya Mombasa kama chairman wa ODM. Umefanya makuu na ukiangalia County Assembly ni vijana ndio wamepewa kama nominated na wamepata ma MCA Mombasa County. Kwa sababu gani? Uongozi bora. Tunakuomba Majaliwa, wewe kama chairman Delta, tuko na vijana ambao pia wanakuja kusimama 2027 huko huko Mombasani. Tunakuomba ya kwamba hao vijana wapewe direct ticket, vijinsi mnapea hao wazee, na kama mtatunyima tutawaibia. Hapo ndio tunaendea. Ukitunyima tunawaibia. Lazima umpee vijana direct ticket, lazima tupate haki yetu. So bwana chairman Delta, tunakuomba ya kwamba shikilia Mombasani, na tunakuja hivi karibuni sisi kama wanabunge la wananchi wa Jacaranda kwa niaba ya kuwakilisha matakwa ya wanabunge, sio matakwa yangu kama wengine wanapeleka matakwa yao. Ya mwisho, my boss Uhuru Kenyatta, mahali imefika hatutafichana. Uliweka rafiki yako ambaye anaitwa Jeremiah Kioni. Chama cha Jubilee itakuwa kama karatasi ya kuwakishia jiko. Sikufichi. Jeremiah Kioni amechukua hiyo chama ni kama nyumba yake. Amechukua Jubilee ni kama bedroom yake. Amechukua Jubilee ni kama sehemu nyeti. Amechukua Jubilee ni kama mother in law yake. Amechukua Jubilee ni kama nyanya yake. My boss Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, chama chetu ni nguzo mkubwa hapa Kenya, na chama chetu imefanya makuu. Nikiangalia Dongo Kundu ni chama hiyo kwa niaba ya chama cha Jubilee ilijenga.
Kisumu Port kwa niaba ya Jubilee imejengwa. Aero Interchange Kisumu pale pale ni kwa niaba ya Jubilee. Nikienda Isiolo kwa niaba ya Jubilee. Lakini ulipea buroka ambaye alishindwa kura hata kwa constituency yake. Lazima tuondoe Jeremiah Kioni kama General Secretary, tupee Mark Murithi Mwenje. Na kama hataweza tupee Makarina from Meru. Na kama wataki nitachukua mimi mwenyewe. Niko na uwezo wa kutawala na niko na nguvu na capacity ya kuendesha Jubilee.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Hatuwezi pea mtu ambaye anachukua chama anaweka kwa chini ya carpet. Lazima tujue ni chama cha Jubilee ni chama kubwa. So my boss Uhuru Kenyatta, tutoe Jeremiah Kioni kwa chama. Na ipo chama itamarika. Tusipotoa, tafadhali. Hiyo ni null and void. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha tuombe, wacha tuombe, wacha tuombe, wacha msipige kapa.